Zaidi ya vijana 3750 wamenufaika kupitia mpango wa kupata elimu nje ya mfumo rasmi wa elimu, ambapo vijana hao pia wamepata mafunzo mbalimbali ya ufundi stadi pamoja na ujasiriamali.
Mkuu wa wilaya Kinondoni Saad Mtambule akizungumza wakati alipomwakilisha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam katika maadhimisho ya Juma la Elimu ya Watu Wazima na Elimu Nje ya Mfumo Rasmi, ambapo amewapongeza wakurugenzi katika mkoa wa Dar es Salaam katika kusimamia vituo vinavyotoa mafunzo kwa vijana hao.
Nimeona ubunifu huko hapa kwenye sayansi na teknolojia, kwenye masuala ya umeme, kwenye mambo ya ICT, lakini nimeona pia ubunifu na jitihada kwenye ujasiriamali wa aina mbalimbali. Kuna bidhaa mzuri mzuri hapa za kufulia, za kupikia, nimezikuta hapa, vyakula mbalimbali nimekuta hapa, nimekuta nguo zinatengenezwa na makundi yale pengine yasingeweza kupata fursa ya kupitia mpango huu wa MEMKWA, mpango wa IPOSA, tusingeweza kuwa nao hapa siku ya leo.
Aidha, Mtambule pia akatoa wito kwa vijana hao kuendelea kujifunza na kujikita zaidi kwa kupata mafunzo kwa njia ya mtandao ambayo yanakwenda kuwajengea uwezo zaidi na maarifa.
Tumie fursa hii sasa kujiimarisha zaidi, kujiboresha zaidi, kujikita zaidi kwenye sekta ya elimu katika mfumo rasmi na katika mfumo usiokuwa rasmi. Tutumie fursa ya uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo hii miundombinu ya elimu katika wilaya zetu zote tano ipo ya kutosha. Tunao walimu wenye weledi mkubwa kabisa na tumeona hapa mfano mzuri. Kwa hiyo hakuna sababu hata kidogo ya wewe, kwa sababu pengine ya changamoto ulizopitia kwenye familia na za kimaisha, ukashindwa kujiingiza kwenye mfumo usio rasmi, ukapata elimu, ukapata ujuzi ambao utakusaidia kupambana na umaskini, kutengeneza ajira, kutengeneza mapato.
Mkoa wa Dar es Salaam kuna jumla ya vituo 606 vya kutoa elimu ya watu wazima vikijumuisha vituo 418 ambazo zinashughulika katika shule za msingi na sekondari 186, ambapo katika vituo hivi hutumiwa na wanafunzi wa MEMKWA, AEP, SEQUIP, MUKEJA, ODL, ufundi stadi na IPOSA.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Na katika michezo, mtazamaji, tuna